Waswahili husema kuwa hujafa hujaumbika. Kauli hii imedhihirika kwa kijana Arafat ambaye alizaliwa akiwa mzima, lakini kwa sasa anaishi na changamoto ya ulemavu. Kijana huyu hukaa na bibi yake pamoja na babu yake katika kijiji cha Simba la Mbende, kata ya Ruaha iliyopo wilayani Kilosa, ikiwa wazee hawa hupitia chungu na tamu za kumlea mtoto huyu kutokana na changamoto alionayo. Kupitia mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Simba la Mbende, kijana huyu anapokea msaada wa kiti mjongeo kilichotolewa na mdau wa maendeleo anayetambulika kwa jina la Jonas Nkya. Na hapa bibi wa kijana huyu anaelezea chungu na tamu ambazo hukutana nazo katika malezi ya mjukuu wao.
Mtoto huyu nimepata ugumu naye, huyu ni mjukuu wangu. Unaona eh? Wazazi wake wameniletea mtoto huyu akiwa na miaka 2. Unaona? Basi tukahangaika naye mimi na huyu babu yake, tukawa tunahangaika naye hivyo hivyo kwa shida na raha, kila tukihangaika wapi, kila tukiomba msaada, kwa kweli mtoto huyu tatizo lake sana sana alikuwa na ugonjwa, yani tuseme kifafa, ana ugonjwa wa kudondoka. Hiki kifafa amezaliwa nacho, tulihangaika sana mahospitalini, kweli kashindikanika. Yani tumehangaika sana kuhangaika na huyu mtoto. Kweli huyu mtoto hajazaliwa hivi, alizaliwa alikuwa kidogo ni mzima, lakini kutokea na kifafa, kifafa ni ugonjwa mbaya sana. Ukaja kumvunja vunja viungo, hatimaye yake ndio amekuwa hivi. Na kijana huwa anakaa Simba la Mbende, ni mwenyeji wa huko. Siku moja alikuja pale ndo akamkuta huyu kijana, akasema huyu kijana ni vipi? Tukamwelekeza, akasema kwa kweli mtoto anapata shida, tunaomba kama kuna uwezekano wa basikeli ili tusaidiwe. Unaona, hata mimi mwenyewe ninavyokwenda shamba nashindwa kwa ajili ya kushinda na huyu mtoto, siwezi nikamwacha peke yake, mtu wa kumwangalia hayupo. Yule kijana akasema ni kweli, basi kama hivyo mimi nitaongea na ngazi za nani, serikali CCM, ili kama kuna msaada wowote wafanye nini, wasaidieni, na mimi ninazidi kufanya nini, kuhangaika, unaona, ili mpate msaada wa basikeli. Ni kweli siku hiyo kulikuwa kuna kikao cha CCM, tukaitwa pale, balozi wetu akatuita akasema, jamani, kuna kikao cha CCM, tunaomba mje, kama kuna kero yenu inabidi muitoe pale. Kwa hiyo tukashukuru Mungu, siku hiyo tukaenda, tulienda pale ndio tukaanza kutoa kero yetu, kusema jamani, tunaombeni msaada, serikali itusaidie, chama kitusaidie. Yaani popote pale sisi tunaposaidiwa tunamshukuru Mungu, ili mtoto huyu apate usafiri wa baskeli, apate kufanya nini, kukaa kwenye baskeli hata popote pale, hata vijana wenzake wanaweza wakamsukuma. Unaona, kulingana na maisha yangu mimi sasa hivi nimeshachoka kama mnavyoniona, sina msaada wa aina yoyote, kwenda shamba nashindwa ili ya kukaa na huyu mtoto.
Pamoja na msaada huu, kijana huyu bado ana uhitaji kulingana na hali aliyonayo, ikiwa ni pamoja na matibabu na huduma nyingine, kama anavyoelezea bibi wa kijana huyu kuiomba serikali na wadau kumsaidia kijana wake.
Kweli nashukuru Mungu mpaka leo tulipofikia hapa kuletewa hii baskeli, mimi nashukuru sana. Sasa naomba serikali kama kuna msaada wa aina yoyote wamwangalie huyu mtoto ili waendelee kumsaidia. Yoyote yule anayeguswa na huyu mtoto aendelee kufanya nini? Kumsaidia. Namshukuru pia na Mama Samia msaada wake anayotoa kwa sisi anayetuona ngazi za chini. Aendelee pia, mimi namshukuru yani kwa msaada wake, autoe msaada zaidi ya hapa. Huyu mama Mungu amjalie, na chama cha CCM na washukuru pia. Mungu awabarikie.
Na hapa bibi huyu anatumia nafasi hii kutoa rai kwa jamii kutoa ficha na kuwasaidia walemavu kwa kutafuta misaada kwa wadau kama yeye alivyopata msaada.
Mimi nashukuru kwanza na wale wamama wenzangu ambaye waliokuwa na watoto walemavu, wasiwafungie ndani, wawatoe nje, serikali iwaone, vyama viwaone, ili wawasaidie kama alivyosaidiwa mjukuu wangu. Napenda yoyote mlemavu yote asaidiwe. Siwezi nikasema kwamba leo mimi nimesaidiwa mwingine asisaidiwe, hapana. Napenda mtoto yoyote aliyokuwa mlemavu asaidiwe.
Kijana Abubakari Mlowezi ndiye shujaa wa tukio hili, na hii ni baada ya kuwa chanzo cha kutambulika na kusaidiwa kwa mtoto huyu.
Kwa majina naitwa Abubakari Abdul Suleimani Mlowezi, ni mwanaharakati kutetea haki za wanyonge, kutetea haki za watoto walemavu. Ni mtu duni sana, Sina umaarufu wowote, lakini napoona watoto au kijana au mtu mzima anakuwa katika hali kama ile, kiukweli huwa naumia sana. Na katika pitapita yangu siku moja nilikutana na balozi wa Simba la Mbende, kwa majina anaitwa Mama Ligunda, ndio jina ambalo nalomfahamu mimi, au Biti Polisi. Akaniambia kwamba kuna mtoto anatakiwa msaada. Basi mimi nikamwambia nitakuja. Kweli nikakaa kama siku tatu, siku ya nne mimi nikafika, yule mama akanichukua, tukatembea nyumba kama nne. Nyumba ya kwanza tukaenda kwa mama mmoja anaitwa Mama Ali. Nyumba ya pili tukaenda kwa huyu mtoto huyu mwenye huyu anaitwa Arafati. Nyumba ya tatu tukaenda kwa bwana mmoja anaitwa Masudi, anakaa Simba la Mbende B kule juu. Kwa kweli kwa hali ile pale nilivyoiona, hata mama wakati namfuata namwambia kwamba utakuja kupata msaada kupitia hiki na hiki na hiki, mama hakuweza kuamini. Lakini namshukuru Mungu, taasisi iko timamu na msaada tumeupata, na hili litakuwa fundisho kwa wengine, kwa wote wanaoficha toto zao ndani. Nawaomba wazazi, walezi mliokuwa na familia ambayo haiko sawa katika viungo, tunawaomba msiwafiche, mtafute jinsi gani alivyosaidiwa huyu ili na nyinyi muweze kusaidiwa.